Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imeshindwa kusikiliza kwa mara ya pili rufaa ya kesi inayomkabili aliyekuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini na msanii wa muziki wa kizazi kipya maarufu kama Baba Levo. Rufaa hiyo namba 45 ya mwaka 2019 ya kesi ya shambulio la kawaida dhidi ya askari wa usalama barabarani imeahirishwa tena kwa mara ya pili baada ya mara ya kwanza kushindwa kusikilizwa kutokana na jaji aliyekuwa akihusika na kesi hiyo kuwa nje ya ofisi kikazi. Hata hivyo, imelazimu kuahirishwa tena kwa mara ya pili baada ya jaji Ilvin Mugeta anayesikiliza kesi hiyo kukubali ombi kutoka upande wa mashtaka na utetezi juu ya kupangwa tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo kutokana na kutokuchapwa kwa nakala ya mwenendo wa shauri la mahakama ya mwanzo ya Mwandiga ambayo awali ndio ilimhukumu kwenda jela miezi 5 na baadaye ikakata rufaa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kigoma alipoongezewa kifungo kutoka miezi 5 hadi mwaka mmoja na siku 2, kifungo ambacho kama kitabaki hivyo kitasababisha apoteze sifa ya kuwa diwani. Ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Naitwa Given Mashishanga, stay watch Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.